Usituendeshe. Hii village ni yetu. Wewe sherehe ulituweka, wewe ndio unatuweka hapa wewe. Sha. Huyu acha kwanza tumtilie mafuta. Utasema
Ya sherehe oye. Naitwa Mary Queen. Yeah. Nimealikwa hapa, sina zawadi yoyote ile, mimi ndo zawadi. Nimeambiwa nifike hapa kwa niaba. Sio yani hivyo tu, hapana. Nina niaba, yani nimefika hapa hivyo tu. Kwa sababu naitwa Mary, unajua. Kwa hiyo sina hela yoyote ile. Nimefika hapa mimi ndo zawadi. Wameniaminisha nifike hapa. Kwa ndo hivyo. Hiyo hiyo ndo sauti yangu. Kwa hiyo nimefika hapa kwa niaba, sio kwa hivyo hivyo tu zawadi hivyo hivyo, hapana. Kwa ndo hivyo. Sina zawadi, mimi ndo zawadi.
Mary Boss tutoe ngapi? Wewe acha vielewele, unaanza kuplay nini na ulikataa play nyimbo wewe kielewele.
Sherehe oye. Tutamzawadia mtoto, tuna 20,000 tu hapa.
Sawa, Mary Boss anasema vemi.
Ano, shimo tena nishile amen bino bino penzi murua.
Tayari eh? Ya, bwana, bila shaka nimekusogezea Bob GM akiwa na mwanadada Sabrina ambapo ndio ndoa yake kwa siku ya leo. Tunatamani kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na sikukuu ya birthday ya Omi, ambapo siku ya leo ni siku ambayo Omi kama Omi alikwenda kutimiza miaka 2.
Hizo ni picha gani hizo?
Kaka vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Kwa kweli umejisikiaje kwenye kuhudhuria kwenye sherehe kama na hii?
Ya sherehe hii ilikuwa ni lazima tuhudhurie kwa sababu ni mtoto wa mwanetu sana, tena manager ambaye tulikaa naye kwa muda mrefu, tulimefanya mengi.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa na kila sababu ya kuja kwenye sherehe sisi kama baba zake.
Yeah, asante sana. Na kwa upande wako sherehe kama na hiyo unaweza ukawapa asilimia ngapi kwa wale wote waliokwenda kuiandaa?
Sisi unajua sisi ni wajanja sana wa sherehe. Kwa hiyo tukiandaa lazima tufanye kitu kikali.
Nimeona.
Unaona mpaka sehemu ambayo tumeletwa imekuwa imepoa, haina eka eka nyingi, yani ni sehemu ambayo iko vizuri sana, hata kwamba maeneo ni mazingira sasa hivi ni magumu sana kufanya sherehe, lakini tumeforce tutafute sehemu nzuri ili tupate kitu kizuri.
Ya, pengine nimeona umeambatana na shemeji, ya, kuliko kuja single.
Mimi siko single, natakiwa niwe nakuja naye ili wao wanajua kama mimi nimeoa.
Vipi kuhusiana na michepuko? Mbona umeona leo?
Mchepuko anatakiwa ajue kama nimeoa.
Kia kitu kimoja kuhusiana na maandalizi ya sherehe kama na hii, maana kwako wewe ni mtu ambaye unashiriki kwenye masherehe nyingi nyingi hapa kutoka kambini. Kwako wewe kuhusiana na maandalizi kama na haya, uliyapokeaje?
Maandalizi yako poa, wameandaa tu vizuri. Na sehemu penyewe pamepoa.
Oh, wewe Mary.
Nasema penyewe pamepoa. Basi tunatamani kutambulishwa kwa kaka mkubwa Bobo. Watazamaji wa MBL wengi hawajakufahamu, wanatamani kufahamu wakuone kama kiukweli ndo mwenyewe.
Ndio mimi naitwa Sabrina Sabobo.
Sasa hata mwingine anaweza akakutana tu njiani akasema ni ndo hivyo.
Mrs. Bob. Eti mimi ni mke wake.
Tunatamani kitambulisho. Wewe ni mke.
Mimi ni mke wake.
Wewe ni mke kweli? Hebu muite kwanza kama ndo mke.
Mimi ni mume wangu.
Unamhitaji?
Mke wangu.
Mume wangu.
Bwana, asante sana. Nikizani siku ya leo ni siku nzuri kwa upande wetu sisi wana MBL Online TV kukutana na familia ya Bob GM, yeye pamoja na mke wake. Bila shaka ni kwamba umekwisha kuenjoy ya kutosha. Hapo ulipo ni kwamba chukua video hii, share kwa ndugu jamaa na marafiki.
Baba tunaone tunaona.
Dada Sabrina, baada ya kumuita kaka Bob, unamuita mme. Basi wage mafaniso MBL Online TV.
Ya mume wangu. Be?
Wahage mafani wa MBL.
Sina mengi ya kuongea. Ndio hivyo, nilikuwa na mume wangu sasa hivi. Ndio hivyo, sina mengi ya kuongea.
Mume wako amekataza muziki?
Hapana.
Unaimba?
Yeah.
Na unajisikiaje baada ya mume wako kukuruhusu kwamba tena uendelee kuimba?
Ni fresh tu.
Unaweza ukamwambia nini Bobo GM?
Asante.